Ni kuma lingine. Mkwaji. Najua watu wengi wanajiuliza kwa nini huyu afisa huyu Charles, kwa nini aache bibi ya Chorea, aache ndugu yake Chorea na achape mtoto, achape huyu msichana risasi kwa mkono. Watu wanajiuliza sana hiyo swali. Now let me tell you the reason why. Unajua huyu ukiangalia the reaction and the movement and the talks, huyu ndugu yake Chorea kidogo kidogo ako na heshima kidogo. Ameingia tu hapo kwa sababu aliingizwa na brother yake, lakini kwa heshima ako nayo kidogo. Tena ana cooperate, anaongea ukweli. Unajua kwa familia sio lazima kila mtu afanane na mwenzake. Hata ukiangalia huyu Njoro sura yake iko bit tofauti na hao wengine. Mama sura yake imekaa kama fan ya black ambayo imestima yani ushaweka fan kwa moto. Uweke kwa moto upate moto iko dakika kidogo moto ipotee. Umeona hiyo fan kama inazima inakuwa na sura mbaya sana. So huyu mama Chorea na mtoto yake msichana ni watu wabaya sana. And I know walilazimisha huyu kuingia hapa. Unaweza pata mtoto ya huyu baba ya huyu kijana Njoro ako tofauti na hao wengine. Ndio maana nilisema ukijua umeoa bibi ambaye hana sura ama bwana umeoleka na bwana ambaye hana sura, jaribu tafuta bibi mwingine. Wewe mwanamke ukaona bwana ambaye sura yake ni mbaya, my friend, toka nje. Toka nje bwana, kuja na sura nzuri at least kwa boma. Usizae mtoto hata ukitembea nje hata umeogopa kushika mkono yake. Hey! Shindwe katika jina la Yesu. Nikiendelea, najua huyu mama amepapayuka na ameshtuka sana kitu ambacho imetendeka hapo. Na mama ndiye amejua sasa mambo iko serious. Amejua mambo iko serious sasa hapo. Sasa anaongea, ataongea kama Kameme FM. Let me tell you the reality. This woman now ataongea apende asipende. She's going to talk. She's going to talk the reality from the bottom of this, from the bottom of her heart. She's going to talk the reality. Na kwambia ukweli. Utaona. Ataongea ukweli kutoka kwa roho yake yote. Weka masikio na weka macho utaona. Ataongea ukweli. Saa hii ukipenda piga champeni sasi. Na niachie tu Baba Dave na niachie Njagi. Piga champeni sasi ukikasirika huko. Chorea na kuongelesha. Piga champeni risasi ukikasirika kama Baba Kafue. Dada yako amechapa risasi mkono. Kile maana tutakuembeleza. Sasa nadhani tuna polisi anaenda kazi, mtu akuja muongelesha vibaya kabisa, vibaya venye wanamuongelesha. Unadhani huyu ni DCI, huyu ni KDF. Unachapwa. Haya. So my good friends, mambo inazidi kuchemuka na mimi najua kila kitu itakuwa sawa. So, hapa inaniuma aje this place. Maybe yani pia ni sura yangu inakuja kuna inaanza kuwa mbaya mbaya, jamaa hiyo sura ameniroga. So my good friends, Dave kanyaga hapo hapo, usiregee kamba. Usiregee kamba. Huyu jamaa na hakikisha sina Dave mama yako akusave. Toa mama yako na utoe na mfiche. Na this is not the right time now even to call, even to I don't want that guy to see you where Anita is.
I don't want that guy to see you with Anita. Sai kaeni mbali mbali. Kaeni mbali mbali. Otherwise, we're good friends. Bye bye and let's meet to the next episode. Don't forget to subscribe.